Watu wangu niliwaambia unaweza lisha umbwa alafu baadaye ikugeuke ikuume. Huyu ni Baba Talisha mwenye alisaidiwa na Karangu wa Muraya kumuintroduce kwa brada, kukua brand ambassadors wa kampuni tofauti, lakini leo hii after hii story ya nani, after hii story ya huyu msichana Mama Gift kutokelezea, imagine Baba Talisha ako na audacity ya kusimama na kuita Karangu wa Muraya mkora. Na bila kupoteza wakati, acheni niwasomee hapa. Baba Talisha hapa amepost akisema mnaoshwa kuoshwa, alafu Karangu wa Muraya akareply akisema siku moja utajua hakuna mtu alioshwa ama akaoshana. So bila kupoteza wakati, naomba niwasomee comments tuone vile watu wanareactia hiyo nini post. Aya. If I remember well, he actually introduced him to Dama Mobile Spares and other after his scandal. Yeah, hata nakumbuka vizuri. Yaani Karangu wa Muraya anasaidianga watu wengine na watu wanakuja wanamruka kipetro kiyesu. Unaona huyo ni Baba Talisha. Haya. It was the same Karangu that made him be given brand ambassadors jobs after he was trolled right after Chira's burial. Karangu posted him and organized for them to meet and right after started introducing him to his bosses. It's sad the way he makes snide comments anytime Karangu is being trolled, and this is not the first time. Sure, I even remember this is not the first time Baba Talisha anafanyia Karangu hivyo, imagine. It's time sisi wote we stop trolling our own. Like huyu alisaidiwa tu na Karangu and now he is fighting him back. His pride is on another level. Mbona mna praise Karangu yet pesa za mchango ndio zimemtajirisha pia? Tuite ukweli ukweli tu. Karangu afanye kazi sasa, awache kutegemea shares za mchango pia. Very evil of him, he deleted the post. Kawaida ya Waluhya. Haya, wajinga waendelee kuongelea tu. Siku hizi anaona amefika, anaongea bila break. Mungu anifundishe kunyamaza, nisije nikaongea anything will hurt anyone without evidence. Yeye ingekuwa watu waliongea mbaya venye mtoi wake alikuwa inakoma, angefeel aje? Sahi amesahau Kenyans walimsaidia. Shame on him. Man tends to forgive easily, lakini mimi sijasahau venye shoshi ya Chira alioshwa. Baba T always want to be on top. Fame yake imeisha, sasa anaseek attention ya watu. Huyu saa ni wa kuongea na hatujasahau scandal after burial ya Chira. This is why I kept away close friends out of my life. Wao ndio hukukula haki. Exactly. Kwenye ako sasa hufanya kazi na akina nani? Murima na wetu. Ni kama watu wa Murima mlisahau ile msemo ilisemwa ya kufanya deal na Mluhya wakiwa na Mkamba. Na alioshana pesa ya Chira sahi ana kiburi Pro Max. The pride in him though. The same Karangu was his destiny helper. People forget so fast. He is shameless after Chira's death. Karangu stood with him. Kwani watu husahau haraka aje? Karangu, stop wasting your time replying to these people. Hata huyu Baba T umewahi kuwa kwa maisha yake. God will pay you back na uzidi kutenda wema kwa wengine. Walioshana vile yeye aliosha shosho ya Chira, we haven't forgotten. And The way Kenyan michango imemfikisha penye ako, watu wengine ni uongo sana. I honestly hate Baba Talisha of things, nakuanga na pride na maringo. They know each other well more than us. Tufanye kuwaona huku online. It's time we protect our own. Mtoto atakangi akifukuzwa. Yeye si aliosha watu? Si niliwaambia watu hawa shukrani. Vile amesaidiwa huku online, but si mnaosha ama? But hajataja mtu. Venye aliosha shosho ya Chira. So close friend. Sasa after Karangu ni Baba Talisha. Kenyans mko na kashida. Did you mention anybody? Mna conclude tu. Karangu forever. Many people do good deeds but we are ungrateful. Siku hizi lipuka ujione umelipuka. People are busy at forgetting. Nifundishe kunyamaza. Na ujue after famous wakili was murdered in Nairobi pia alipost ujinga alimwachia bla bla bla. Huyu naye huchangia kila kitu, kiherehere. Aliona Karangu amereply akadelete, akaanza sympathy call. Tulimtoa kwa umaskini hadi akabuy gari, buy that na saa hizi anaturingia. This guy and he was in the same field before something. Sio lazima mtu aongee, sijui nani aliwaambia hawa watu celeb kwa TikTok lazima waingililie kila kitu online. Huyu ako na nguvu ya kuongelelea Karangu na anaishi kuseek sympathy kwa ulemavu wa mtoto wake. Amesahau he was a victim of the same after Chira's burial na alikuwa weak. Anasahau ya Chira. Kwani watu hutumiana pesa za mchango ya online? Ni kama anasikia kiwaru juu si yeye aliorganize. Feed a dog long enough and it may bite the hand that feeds it. Asante ya punda ni mateke. You said it well from a person who have ever benefited. May he have something to say. Before we call Karangu, those who went to Embu for Mama Gift should tell us if it was a lie. Asitukumbushe alikula pesa ya shosho ya Chira. Asante ya punda ni mateke, ungrateful. A man who made sure Chira never got justice by covering up the killer. Baba Talisha amesema ukweli, mbona mnasikia uchungu? Hajasema jina la mtu, mmezoea kuoshwa. Nyinyi wamama ndio mnapea huyu kiburi. Where is the truth? Wenye mnasema watu wanaoshwa ndio matapeli wakubwa. Baba tu nowadays ako na kiburi sana. Wanakuanga na pride ingine ya ajabu. Na Karangu alisema tunaoshwa, mtoto hayuko ICU. Kujifanya huyu jamaa kumbe ni mavi hivi. Juzi mtoto wake amekuwa mgonjwa akaingia TikTok kulia, Karangu akamsaidia. Si ni yeye aliosha shosho ya Chira, anatoa hata wapi nguvu ya kuongea ya wengine? Huyu mwanaume huongea tu fala siku hizi. Huyu pesa ya burial ya Chira alikula mob sana hadi akaoa.
Siku yako itafika tu. Pride comes before a fall. Huyu mubaba huwa na wivu, Mungu na yeye ni nani?
So guys, what do you think about it? Kindly let me know at the comment section.